Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunapotafakari ujumbe wa neno la Mungu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuja mbele zako katika asubuhi iliyo njema. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako, jinsi ambavyo umeendelea kuwa pamoja nasi, umetutunza, umetushika kwa mkono wako wenye nguvu. Baraka yako imeendelea kuwa pamoja nasi katika juma ambalo linakwisha leo na kuanza juma lingine. Tumeendelea kuona neema nyingi na baraka nyingi ukituvusha katika hatua mbalimbali, kila mmoja kwa jinsi yake. Saa hii Mungu, tunasimama mbele zako tukiwa wahitaji wa kusikia maneno yako ya uzima, neno lako ambalo ndio chakula chetu cha kiroho linalotuongoza katika maisha yetu. Fungua mioyo yetu ikuelekee wewe. Roho wako Mtakatifu akaendelee kuwa pamoja nasi tangu sasa na hata milele. Amen. Wapendwa, neno tunalopewa kushirikiana katika siku hii ya leo tunalipata kutoka kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 18 mpaka wa 20. Nasoma katika jina la Bwana. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake, Mwamoni na Geshemu Mwarabu, walitucheka wakatudharau, wakasema, ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi ninyi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wangu yeye atanifanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tuondoke na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Amen. Washarika, naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kuna misemo mingi, lakini kuna msemo ambao ni wa kawaida tu unasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Katika kichwa chetu cha kalenda kinasema KKKT, umoja wetu nguvu yetu. Umoja wetu nguvu yetu. Tunapozungumza habari ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, tunaangalia jinsi ambavyo limekaa katika umoja wake na jinsi ambavyo kazi ya Mungu inaendelea kupitia umoja huu. Lakini pale mwanzo kabisa kabla ya kuundwa KKKT yalikuwepo makanisa 7. Na makanisa haya 7 yalikuwa bado hayakujiweka katika umoja. Lakini baada ya muda wakaona kwamba ni muhimu, kwa kuwa sisi wote ni kiungo kimoja, tuungane na tuwe kitu kimoja, tuunde umoja wetu. Angalia yale makanisa 7 pamoja na la kwetu lilikuwepo wakati huo likiitwa Usambara Digo. Lakini na mengine yaliyofuata utakuta kuna kanisa la Buhaya Bukoba, kanisa la Uzaramo, kanisa la Irambaturu, Benakonde na kanisa la Kaskazini. Hao waliungana kwa pamoja kwamba tuwe na umoja. Lakini katika kuunda umoja huu, si kwamba iliundwa tu hivi. Kuna mambo yalijitokeza humo ndani. Kuna wengine wakapinga, wengine wakaleta na changamoto nyingi, lakini watu wakasema, sisi tunamtangaza Kristo, kwa nini tunatengana tengana? Sisi tukae katika nini? Katika umoja, tuunde umoja wetu. Ambao hawatatuelewa watatuelewa baadaye. Lakini wale wasioelewa nao wakawa wakali, wakasema, tuliiteje hili Kanisa. Tusije tu tukasema tunaunda kanisa lakini tuliiteje? Wakasema tuliite Kanisa la Kilutheri Tanzania. Akasema Kanisa la Kilutheri Tanzania. Wakasema lakini hapa mbona kama litakuwa kanisa la mtu? Wakasuguana hapo, wale wa kule Buhaya Bukoba wakasema tuongeze K moja, maana zilikuwa mbili. Ilikuwa kanisa la Kilutheri Tanzania. Wakasema hili la mtu, tuongeze Injili. Sasa zikawa K tatu. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wakasema hapo tunapatana sasa, kwa kuwa tumeshaingiza nini? Injili. Maana tukisema tu kanisa la Kilutheri Tanzania la mtu, halina injili humo ndani. Lakini wakaongeza K moja pale, zikawa tatu. Kwa hiyo wakasema hapa sasa safi, kwa kuwa injili ipo safi kabisa, tumeingiza injili. Lakini mwanzoni zilipokuwa K mbili wakasema la mtu, nasema la Kilutheri, la Luther ile. Lakini tukishaweka injili tayari hapo Yesu anafanya nini? Anahubiriwa. Kwa hiyo wakakubaliana katika umoja huo, ikawa sasa tukapata KKKT. Na ndio maana leo tunasema umoja wetu nguvu yetu. Na umoja huu tayari ndani yake tunamuona Kristo. Na anasema matawi ni mengi lakini shina ni nini? Ni moja. Shina ni moja. Kwa hiyo pia tunaona katika neno la Mungu pia, neno tulilolisoma hapa, tunamuona mtumishi wa Mungu Nehemia anasimama imara pamoja na Ezra. Ukisoma nyuma utaona historia vizuri kwamba taifa la Israeli nyakati za nyuma, mwanzoni, mji mzima wa Yerusalemu ulikuwa umeangamizwa na kuta zake zote zikawa zimebomolewa na maadui. Lakini kwa kipindi cha Nehemia akaona jinsi ambavyo kuna uhitaji tena wa kujenga ukuta wa Yerusalemu ili kuweza kuukinga mji wa Yerusalemu na maadui. Na walipokuwa wakikaa hivyo kuweka mipango ya kujenga tena ukuta ili kuweza kuhifadhi vizuri mji wa Yerusalemu, wakakutana na changamoto. Wao wamejipanga tutajenga, lakini wengine wanapanga kubomoa. Tutajenga ukuta, tutasimamisha ukuta na mji wetu utaimarika, wengine wanapanga kuusambaratisha. Na hapa tukisoma mistari ile tunaona kabisa waliojipanga kuharibu. Kuna Sanbalati, hata huku usharikani inawezekana Sanbalati yupo. Kuna Mhoroni, inawezekana na hapa yupo. Kuna Tobia na watumishi wake, na Mwamoni na Geshoni, na Mwarabu pia naye alikuwepo. Hawa anasema kwamba wakatucheka, wakatudharau. Mtaweza kujenga ukuta nyie? Mtaweza kuulinda mji wa Yerusalemu ninyi? Lakini kwa nguvu walizojaliwa na Mungu wakasema, ndipo Nehemia akasema, akawajibu akawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Mungu wa mbinguni yeye atafanya nini? Atatufanikisha. Wao wamesimama na kupinga na kuwadharau. Mtapata wapi fedha? Mtapata wapi vifaa vya kujenga ukuta nini? Hamwezi. Na kwanza mfalme alishasema ukuta huu ubomolewe, nyinyi mnasimama mko kinyume na mfalme. Wakasema sisi tutasimamisha kwa nguvu ya Mungu, kwa mkono wa Mungu ulio hodari tutajenga ukuta. Na jinsi ambavyo wamelishika neno la Mungu na jinsi ambavyo Mungu amewachagua Nehemia pamoja na Ezra, wakajawa na nguvu na wakapata nguvu kubwa kutoka kwa watu, wakajenga tena ukuta upya, na mji wa Yerusalemu ukajengewa ukuta wake, ukazingirwa vizuri. Na hapa tunaona jinsi nguvu hii Kubwa. Akasema tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu kabisa na wala hamna haki. Tutaondoka, tutajenga kwa nguvu ya Mungu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo wamevikwa ujasiri, wamevikwa uweza na nguvu kwa namna ambavyo wataifanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuuzingira mji wa Yerusalemu ambao umechaguliwa na Mungu, mahali ambapo lilijengwa hekalu la Sulemani. Kwa hiyo wakajawa na nguvu. Lakini nguvu hii si kwamba ni nguvu yao wenyewe, si kwamba ni uweza wao wenyewe. Walimtegemea Mungu, walimwita Mungu kwamba kazi hii tutaisimamisha ili kuhakikisha na kazi ya Mungu haitasimama. Kisoma katika kitabu cha Mithali, Mithali 18 mstari wa 21, tunaona pale anaeleza habari ya mauti na uzima kuwa katika uweza wa ulimi. Mauti na uzima kuwa na uwezo katika ulimi. Kwa hiyo hawa walitamka, waliwatamkia kwamba hawataweza, lakini nao hawakuzubaa tu wala hawakulegea wala hawakuona kwamba wanadharauliwa, lakini nao wakatamka kwamba kwa nguvu ya Mungu, kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Unajua, unapotamkiwa neno halafu uonyeshi kwamba na wewe unapingana na yale matamshi, tayari utakuwa umeshindwa. Walitamka kwamba watashindwa, wale wakatamka watashinda. Kwa hiyo wakati mwingine kuna maneno yanatoka katika ulimi wa mtu, anakutamkia kwamba hutaweza, hutafanikiwa. Au wakati mwingine wewe mwenyewe unajitamkia maneno kwamba siwezi, sitaweza. Na ni kweli ukishatamka hivyo na ukishakiri hivyo, kweli hutafanya nini? Hutaweza. Na wakati mwingine mtu mwingine anakiri kwa udhaifu kabisa kwamba nitakufa, na ukikiri hivyo utakufa kweli. Lakini ukikiri ushindi unafanya nini? Unashinda. Ukikiri ushindi utashinda. Mtu anapokutamkia maneno ya kushindwa, umwambie shindwa katika jina la nani? La Yesu. Mimi ni mshindi. Unajitamkia mimi ni mshindi, mimi ni mwana wa Mungu, nitashinda. Na wengine wametamkiwa maneno ya kushindwa na wachawi, na jinsi wasivyojua wakakaa hivyo hivyo. Tayari nguvu zile zinafanya nini? Zinakufunga, unafungiwa kwa sababu umeshatamkiwa. Na hata wazazi tunaambiwa kuwa makini sana, tusiwatamkie watoto wetu maneno mabaya, maana tunaambiwa kinywa kinafanya nini? Kinaumba. Kinaumba. Ukimtamkia mtoto neno baya litakuwa hivyo. Ukimtamkia maneno mazuri tayari anafanikiwa. Na hata na kule mashuleni wanafunzi wengine wanajitamkia kwamba mathe ni ngumu, mathe ni ngumu, inaendelea kuwa ngumu hivyo hivyo. Lakini mwingine anasema mathe sio nini? Sio ngumu. Anakiri ushindi. Nakuta yeye tayari kila wakati anapata msonge tu. Kila wakati matokeo yakitoka yeye yuko juu 90 100 90 100, wewe hata moja huna. Lakini umejitamkia nini? Kutokuweza, udhaifu. Lakini ukisimama imara ukajitamkia ushindi, Mungu wa mbinguni atanifanikisha, utafanikiwa.
Amen.
Utafanikiwa. Hata mimi kule Makumira ukifika watu wanasema Greek ni ngumu kweli kweli. Greek ni ngumu. Na mimi nikataka kujiwa na hiyo, nikasema Greek ni ngumu. Semester ya kwanza nikapigwa chini. Nikasema haiwezekani. Kauliza wenzangu mmefanikiwaje? Wakaniambia bwana, hapa ni kumeza. Meza vocabulary. Nikachukua vocabulary. Nikatengeneza vikadi.
Natembea kama utafikiri ni bunda la hela. Kila nikienda mjini naenda nako naangalia Shamari, Shamarta, NRH, Logos. Ha? Semester ya pili nikagonga. Lakini mwanzoni nilijitamkia kwamba ni unasikiliza wenzako wanasema ni vigumu, na wewe unakaa huku unasema ni vigumu. Kwa hiyo unatembea na wale walioshindwa na utashindwa. Lakini nikapambana, nikachomoka nayo. Lakini na huko shuleni nao ukikiri tu hivyo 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 hivyo, hiki ni kigumu, ni kigumu, utaendelea kuona ugumu. Ukikiri kwamba maisha ni magumu, utaendelea kubaki hivyo hivyo kwenye maisha magumu. Lakini ukikiri kwamba mimi ni mshindi, unafanya nini? Unashinda, unashinda. Wakina Sanbalati waliwanenea wakina Nehemia maneno ya kushindwa, lakini Nehemia wakasimama imara, wakasema kwa nguvu ya Mungu wa mbinguni tutajenga, na huyu Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Na walifanikiwa, ukuta ukajengwa. Kwa hiyo fikiri udhaifu. Anayetamka maneno mabaya juu yako mrudishie, mrudishie. Akisema wewe ni wa kushindwa, mwambie ushindwe katika jina la Yesu, mimi ni wa kushinda. Sio unakaa kwa zalowa zalogi yetu kabisa afa. Kama unakiri kurogwa na unakiri kabisa aliyekuroga labda amekufa, utaendelea kubaki hivyo hivyo. Lakini ukivunja hayo matamshi hayo, unayavunja na unamrudishia mwenyewe, atabaki mwenyewe na kutokufanikiwa kwake. Wewe unachinja mbuga, unasonga mbele. Usikae katika kulalamika na kunung'unika. Kiri ushindi kila wakati, kiri kushinda, usikiri udhaifu. Kemea udhaifu. Oh, mimi kila siku naumwa tu, naumwa tu. Kiri kupona. Kiri kupona. Oh, mimi uchumi wangu ni mbaya, sitafanikiwa. Hapana. Kiri kupata nini? Mafanikio. Kiri mafanikio. Tangulize Mungu. Useme Mungu wangu wa mbinguni atanifanikisha. Wakina Nehemia wakasema Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo tuondoke. Tuondoke tukajenge. Sasa usikae tu, kuna kuchukua nini? Hatua. Kuna kuchukua hatua. Hatua za mafanikio. Chukua nini? Hatua. Ondoka, ondoka. Ondoka. Usikae kwenye hali ambayo itakufanya wewe kila wakati unakaa hapo unakuwa ni mtumwa tu, ni mtumwa tu, ni manunguniko, ni malalamiko, ni malalamiko. Hapana, kiri nini? Ushindi. Kiri ushindi na kumtanguliza Mungu wa mbinguni. Kama wakina Nehemia walivyosema, Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Kwa hiyo tuondoke. Tuondoke tukajenge. Na wakasema kabisa, wakawasemea wale ambao walikuwa wanawaambia kwamba hawatashinda, wakawaambia kwamba lakini ninyi hamna sehemu wala haki. Hamna sehemu wala hamna haki. Tuacheni sisi tukafanye nini? Tukajenge. Wakaondoka. Tusome Ayubu 8 mstari wa 11. Ayubu 8 mstari wa 11. Naomba aliyepata asome tu kwa haraka haraka. Ayubu 8:11.
Ayubu 8:11, neno la Bwana linasema, je, hayo mafunjo humea pasipo matope, na makangaga humea pasipo makangaga humea pasipo maji?
Makangaga.
Amen.
Tunafahamu makangaga na mafunjo. Tunayafahamu ila hatujui kwamba haya ndio makangaga wala haya ndio mafunjo. Tunayafahamu. Na ili uyafahamu, mahali popote penye bwawa au penye maji yanaota. Mengine yanakuwa ni marefu, mengine yanakuwa ni mafupi. Sasa anauliza, je, makangaga na mafunjo yaweza kumea pasipo na maji? Lazima pawepo Yakuta nini? Makangaga na mafunjo, na wengine huwa wanayatumia kwa kujengea. Wanajenga zile nyumba za nyasi, nenda wanayakata kule, kata kata, wanayatengeneza, wanajenga nyumba. Wengine wanatengeneza vinyago, ni vinyago ni vilago, wanavivaa huko alafu wanacheza nayo. Vinaitwa vinini? Vinyago eh? Maswago eh? Haya, kama ni maswago haya. Lakini wasanii wale wanaoimbaimba mambo ya kiutamaduni wanavivaa vile, wanatengeneza na yale makangaga na mafunjo, wanachana chana, na vingine vinakuwa vya round kama kitunguu maji kile, ile bomba lake linavyokuwa, vingine vinakuwa na umbo kama lile. Mtayajua tu mkifika kwenye maji ndio mtasema kumbe nyinyi ndio makangaga. Na kule Lukozi kule kuna kijiji kinaitwa Kwekangaga, kilikuwa na makangaga mengi. Kwa hiyo anaposema kwamba je, hayo makangaga na mafunjo yaweza kumea pasipo na matope? Kama hutaki dhambi au kama hutaki makangaga yaote, si unaondoa maji, unaondoa na matope. Kwa hiyo hayawezi kufanya nini? Kumea. Na pia hayawezi kumea sehemu kavu kama katani inavyomea kwenye ukame. Makangaga hayawezi kumea. Sasa mwandishi akaifananisha hiyo kwamba kama hutaki dhambi, ondoa nini? Iache dhambi. Na huyu anasema ondoa hayo maji ili makangaga yasifanye nini? Yasimee. Kama hupendi dhambi, achana na maisha ya nini? Ya dhambi. Achana na maisha ya anasa. Kaa kwa Mungu. Mungu wako wa mbinguni atakufanikisha. Na namna ambavyo wengine wanapinga maendeleo yako, wafute kwa jina la Yesu. Tukimwelekea Mungu na tukimtanguliza katika maisha yetu, mafanikio hakika yanaonekana. Na hata na wakati huu wanaume wamepewa kazi na wanawake wameachiwa ile kazi ya kumaliza darasa pale la kujenga. Kuna wengine tunakwenda mbele, wengine wanavuta chini. Kwani mimi nina mtoto? Kwani mimi nijenge nina mtoto? Kwani huyu ana tofauti gani na Sanbalati? Hana. Sisi tunapiga hatua twende wapi? Tujenge, watoto wetu wapate mahali pa kuabudia. Yeye anasema mimi sina mtoto. Kwani ulipokuwa mtoto ulisomea wapi? Jenga. Toa kipawa chako kwa Mungu ili Mungu aweze kukupa baraka zake, mafanikio. Toa. Hata katika kutoa pia. Unapotoa unafanya nini? Unaongezewa, unaongezewa zaidi na zaidi. Kwa hiyo wapendwa, katika somo hili linalotuingiza katika juma hili, umoja wetu ndiyo nguvu yetu. Umoja wetu nguvu yetu. Na kama tulivyoona pale mwanzoni jinsi yale makanisa saba yalivyosimama imara mpaka ikaundwa KKKT, na mpaka sasa hivi tuna diocese 27 na eneo moja la misioni. Ni ule umoja, ni ule umoja. Tunafanya kazi katika umoja, katika nguvu yetu, kwa umoja wetu. Kanisa la Mungu linaendelea kukua na tunaendelea kupambana hivyo mpaka Kristo atakapokuja. Tutaendelea kukaa katika umoja, na hakuna ambaye anayeweza kuvunja umoja. Hata tunaimba kwamba kazi ni yako Bwanangu, hakuna anayeweza kufanya nini? Kuvunja kazi hii. Tuingie katika umoja wetu, kushikamana katika umoja wetu. Na Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen. Mungu mtakatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakushukuru Mungu kwa neema na baraka, jinsi unavyoendelea kututia nguvu. Mioyo yetu inapozimia na kuchoka, tunaona kwamba unatushika na unatufanikisha na unatuongoza.
Kila wakati tunaendelea kukuishia na kukuona wewe, tunaendelea kuinuka na kuendelea kuijenga kazi yako, itaendelea kusimama imara tangu sasa na hata milele. Amen.